Yaani mzee wa kofia, una take the whole day kwenda kuleta mgeni.
Yeah. Pole madam kwa mchana.
Wewe tutaishi na wewe aje kwa hii boma yangu wewe mzee wa kofia?
Eh.
Umetoka? Mtoto hukumpatia uji au kumuosha. Look at the way my compound inakaa. Na mzee wa kofia, are you like, is your mind working vizuri? Kwani siku hizi nini? Msamaria zimekuwa zina take how long?
Unajua ile Msamaria alipanda ni vile ilikuwa inakuja. Unaona kufika kwa kona pale karibu na hii kona. Ndio upenduke kona ya kwenda hivi. Wachana hii kona ya kuteremka. Sasa kuja na hii kona ya kupanda juu. Unaona hii ya kupanda juu karibu kwa hiyo kona yenye inakuwa hapo kwa kona. Kwa hii kakona kadogo, wachana sana hiyo kakona kadogo. Hii kona ya kwenda kwa hii kona nyingine. Karibu na hiyo kona basi kapata accident hapo. Msamaria mwema kapata banja, ndio sasa wakaanza kuunda.
Unataka kunionyesha venye sisi gari zetu huwa hazipati puncture, si ndio? Anyways, karibu.
Madam, sasa ndio huyu PurpleMan yule mwenye nilikuwa nimekwambia atakuja afanye kazi mzuri.
Oh.
Huyu jamaa kama kuna mtu anaweza fanya hiyo kazi vizuri ni huyu. Kwa sababu huyu kama ni shida imemchapa completely. Hata hajamaliza mwezi mzima tangu juzi awache kazi ile ya mochari. Unajua alikuja kuchukua maiti, akapiga huyo mtu mwenye amekuja kuchukua maiti, akapiga familia ya maiti. Ndio akawacha hiyo kazi. So nafikiria huyu atafanya kazi mzuri. Ako talented.
So I go very strong anaweza fanya hiyo kazi.
Very strong. In fact hata sasa hivi tunaongea hivi madam, chief na wazee wa mtaa wanamtafuta hivi. Kwa kuvunja vunja jamaa mwingine miguu na mikono mpaka jamaa miguu akang'oa miguu akaweka mahali pa mikono iko, mikono nayo akaweka mahali pa miguu iko. Vile unamuona hivi.
Okay.
Ni mtu mara ya mwisho nikikumbuka alipiga manamba akamnyang'anya fare yote, fare ya watu walikuwa wamelipa kwa gari yote, na akachukua na gari akaipeleka kwa polisi. Polisi kumuuliza akapiga polisi wote. Ndio huyo ako hapa. Sasa huyu nafikiria kufanya kazi itakuwa ni rahisi.
Okay, kazi ashapata. Si unajua nilikwambia mtu mwenye ako na familia. Ya kazi ashapata, lakini unajua lazima tu niongee na mzee tuelewane. Si unajua yes, yes.
Aingie kazi tu leo.
La anaweza ingia kazi leo but si unajua Njoro. Si Njoro bado ako.
Si unamjua.
Sasa utafanya hivi. Mpeleke kwa Njoro akae for some time then niongee na mzee. Unajua siwezi chukua tu decision peke yangu. Then you make sure uko na namba yake. I hope uko na namba yake. Sio ndio mmekuwa mkicommunicate.
Niko na namba yake.
Yeah, so nitakutumia pesa ama tutamwendea huko kwa Njoro na ile gari yetu.
Madam, you mean leo hawezi ingia kazi?
Sasa kazi ashapata, nishakwambia kazi amepata mzee wa kofia. Lakini unajua siwezi mwambia tu okay, ingia kazi na mzee bado sijamwambia.
Unajua mahali penye shida iko? Mara ya mwisho alienda mahali kazi na akaambiwa hakuna kazi. Huyo mama saizi ako hospitali, ako ICU. Kwa kumtandika tu kwa sababu alimwambia hakuna kazi. So hapa sijui tutamsaidia namna gani. Kwa sababu unaona geti kama hii yetu, yeye kurukia tu juu na aingie ndani avunje mtu na atoke nje. Hata mzee akiwa anapiga tu wote.
Hiyo isikushtue mzee wa kofia. Mimi nishampia kazi. Like venye nimekuambia kazi ashapata, hata I guess anasikia pia, si anasikia. Sasa kazi amepata. But lazima pia unajua lazima tumtengeneze mahali atakuwa analala. Kitu kama hiyo. Cause huwezi share na yeye room yako ama unaweza share.
Sasa
We fanya hivi mzee wa kofia, to make this short, mpeleke kwa Njoro. Hata nitapigia Njoro before mfike huko. Then ukikuja nitakupea some cash uende ufanye some shopping kidogo.
Okay, sasa huyu nimpeleke sasa kwa Njoro.
Yes, ampeleke tu kwa Njoro.
PurpleMan, kazi umepata huku ingine.
PurpleMan, kazi umepata.
Twende tu kwa Njoro please. Twende tu ukae kwa kesho unaingia kazi. Twende. Wacha ni
Mwambie kazi amepata, usiogope hata mzee wa kofia.
siwezi ogopa. Shika hata.
Yes, mzee akikuja tutacommunicate na wewe.
Sawa. Twende tu, twende polepole.
Na make sure umefunga gate, mzee wa kofia nakungojea hapa ukuje nikutolee pesa.
Nijifungie ndani na yeye ama nikuje?
No, mpeleke tu kwa Njoro then wewe urudi.
Mzee wa kofia. Mzee wa kofia. Nimekuita mara ngapi?
Mara mbili.
Unataka nikuvute kazi, si ndio? Unataka nikuvute kazi ama?
Ah, usini.
Yaani unaniletea mwizi, muuaji, mtu amefanya kwa mochari. Eh? Ndio kwa gateman wangu. Mimi, the whole of me. Eh?
Pole madam.
Oh my days. Oh my days. Mimi mzee wa kofia. Eh?
Madam, nilikuwa nimefikiria kwa sababu amepigika na shida, huyo ndiye anatosha kazi.
No. Hmm? Like wewe nimekupatia ni just a small assignment. Utafutie mtu mzuri, mtu mwenye ni mcha Mungu, mtu mwenye ako na familia, unaniletea jambazi. Jambazi, mzee wa kofia.
Madam, please usiweke sauti, anaweza kuwa hajaenda afike mbali, asikie alafu arudi aone ni kama kumbe umpatii kazi kesho. Madam, ni uoga, ni uoga. Aliponipigia tu simu akasema anataka kazi. Sikuwa na otherwise. Hakuna kitu kingine ningefanya. Unakumbuka ni huyu jamani alinipiga tukiwa watoto akaning'oa meno. Huyu ndiye alining'oa meno. Sasa ni uoga, niliona nikimkataza tu nyumbani singewahi enda tena.
Sasa juu wewe uling'olewa meno, pia mimi ning'olewe meno ama nitolewe kichwa, si ndio? Mzee wa kofia. Ha? Mtoto wangu sinapata mguu yake moja hakuna. Yaani sijui unafikiriaga aje wewe mzee wa kofia.
Ni uoga.
Sijui fanya aje? Toka. Toka uende na make sure ile gate yangu umefunga vizuri.
Madam, niende nikutane naye kwa njia.
Na no, enda ufunge ile gate. Sijui ataenda aje nyumbani cause hata hiyo fare to me.
Hey.
Amka, amka haraka haraka haraka. Anaweza rudi mzee wa kofia, anaweza rudi.
Na nikikutana naye kwa njia.
No.
Action.
Babe, people around here are saying that my girlfriend do not know English, that you don't know English.
What? Like who was telling you those things?
What?
Babe. God.
Uko tu sawa, uko tu sawa.
Nilikuwa nataka kusema aje? Isn't they know? I know English.
Hata bas, hata ndo umepata,
Sasa ungesema hivyo.
I'm educational.
hata ndo umepata. Eh? Isn't they know I know English?
No, I'm educational.
Eh.
Isn't they know? Yeah, that is correct. Hata umepata sasa.
Haters will always be.
No, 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 hiyo yenye amesema.
Ah, hiyo amesema iko sawa.
Babe, isn't they know I know English?
Hapo malizie. I know English.
I am well educational.
Bas, no. I'm well educational. Eh, bas, bas.
Haya, twende.
Bas, hivyo hivyo tu, bas.
Haya.
Sa, oh no, tu ndo ashike.
Kakue ka 30 seconds.
Isn't they know I know English?
Mm-hmm.
Eh, me English educational.
I'm educational.
I'm well educational.
Eh, no, isn't they know I know English? Eh, I'm educational.
Me English we are.
Me English well.
I'm educational.
Eh, enda tu saa natural sasa.
Haya, twende. Nakwambia kugunda ku break English sio kazi rahisi.
Okay, babe, people outside here say that you don't know English. Then I'm like, what? What? Yeah, they're saying you don't know English. That my girlfriend do not know English. Then, babe, I'm asking you, who was telling you those things? No, how to say me, babe, who was telling you those things?
Aseme hivyo ma.
What? I said to babe, who was telling you those things?
Those things.
Then I'm like, what? Who was telling you those things?
Haya, hebu sema hivyo. Twende.
Who was telling you those things?
Hey, what?
Twende.
Who was telling you those things?
Yeah.
Eh, huyo nakuja.
Then I'm like, what?
Like,
Like, who was telling you those things? Mako, Mako, Mako.
Nini inaitwaje? Oh, ni certificate of KCPE.
Yeah. Lakini ni hivyo content tu ni hivyo.
Oh, but I have a certificate.
Isiende mbali juu.
Unaweza leta I am educational very fast.
Unajua nakapika kwa kafupi kanaweza ingia kwa TikTok.
Ile ya 30 seconds.
Hiyo hiyo.
Eh.
Hii hata itakuwa hata less than.
Less, si ndio? Sawa, twende basi. Uko tayari? Set. Roll and action.
Babe, people around here are saying that my girlfriend do not know English.
yes. What? Like,
Cut. Umechelewa kushtuka.
Amechelewa. Kwanza amefikiria ati what?
like what? But like, who knows?
Eh.
No, just say what? Who was telling you those things?
Who was telling you those things?
Who was telling you? Make sure usiende haraka.
Alafu wewe unaweka that surprise face, eh?
Usiende haraka ati who was telling you, ndo mtu apate what you are saying.
What? Who was
What?
Niweka hapa, zuia light.
Who was telling you those things? Who was telling you those things?
Hapo kwa kiti hapo. Hapo. Eh, hapo hapo kwa sawa. Haya, sawa.
Who was telling you those things? Wewe juzi si umefanya advert ya grants ukahamia hapa Runda. Sasa unataka kusema una do?
Unaona? Instagram yako mimi naonanga tu ni Range Rover.
Wewe ndo
Wewe umeonja maji ya ugali? Hey! Hiyo haijawahi fanyika.
Nilikuwa napima tu kama unga imetoshea.
Umeonja ilikuwa vikombe ngapi?
Vikombe 5 nikaonja 4.
Hey! Ruswa, ruswa.
Moto, ikiwa moto, maji moto.
Maji. Hey!
Nilikuwa tunaonja kidogo kidogo.
Nyamaza! Unajua hiyo ni kuua bwana yako. Haijawahi fanyika kuonja maji ya ugali. Tena unaonja vikombe 4 na zilikuwa 5.
Hizo ndo zenye moto.
Moto. Hey! Wewe ni wa wapi wewe?
Unataka nilale njaa? Ukipika kikombe moja unataka nilale njaa? Ama hiyo ilikuwa ni sosa?
Wewe kwenu ni wapi?
Western.
Western unaonja maji. Hey, mwana nakero mtu.
Hata namrudisha kwao. Aenda paka.
Mrudishe kwao.
Utapaka.
Nitaongeza maji ingine.
Utapaka.
Nitaongeza maji ingine zikuwe vikombe 10.
Toka hapa niamkize.
Utapaka.
Hey.
cut.